Ilipangiwa bajeti kama ifuatavyo. Matengenezo ya barabara, matengenezo ya kawaida ni ilikuwa na bilioni 1.3. Ahadi za viongozi kulikuwa hamna. Kuna fedha za dharura ilikuwa milioni 200, mfuko wa jimbo milioni 500, pamoja na fedha za tozo ambazo zilikuwa bilioni 1, ambazo kwa ujumla wake ilikuwa ni bilioni 3. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipengele kinachofuata ni mapokezi ya kuanzia Disemba hadi Disemba 2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hiki hadi tunaandika hii taarifa, kwa bahati mbaya kwenye hizi kazi ambazo tulikuwa tunaendelea nazo tulikuwa hatujapokea fedha zozote tofauti na fedha za dharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa yetu ipo pande mbili. Kuna kiambata ambacho kinaonyesha kazi ambazo tumetekeleza 2024/25 na kiambata ambacho kitaonyesha kazi ambazo tulifanya 23/24 ambazo bado zilikuwa hazijakamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa miradi ambayo imetekelezwa 2024/25 kuna mradi wa kazi za mara kwa mara kuziba viraka ambazo zilikuwa zinafanyika barabara Malila stendi ambazo gharama yake ilikuwa ni milioni 79 na mkandarasi alikuwa anaitwa Du Engineering. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkandarasi huyu ameanza kazi mwaka jana mwezi wa 8 na kwa sasa hivi bado kazi haijaisha na amefikisha asilimia 45. Na kwa sasa hivi amesimama kidogo kwa sababu ameomba malipo bado hajafanikiwa kulipwa. Mradi namba 2 unahusisha kazi maalum ambayo ni barabara ya Nsalala Ndola na urefu wa kilomita 1.3 ambayo mradi wake contract sum ilikuwa ni milioni 57. Fedha zilizokuwa zimelipwa mpaka sasa hivi zilikuwa bado hajalipwa, na mkandarasi huyu ni Lumiso na amekamilisha kazi kwa asilimia 100. Namba 3 ilikuwa ni matengenezo ya sehemu korofi barabara ya Imezo Galijembe ambayo ina kilomita 5. Gharama ya mradi ilikuwa milioni 149 na mkandarasi huyu alikuwa Neshali na amekamilisha kazi kwa asilimia 100 na malipo yake yalikuwa bado hayajafanyika. Kuna matengenezo ya muda maalum barabara ya Nyalwela Mbonile ambayo gharama ya mradi milioni 169. Alianza kazi 2024 mwezi wa 8. Mkandarasi huyu bado yupo site na amefanya kazi asilimia 30. Mradi namba 5 unaofuata ni ukarabati wa daraja la Itete. Gharama ya mradi milioni 42. Mkandarasi anayefanya ni Adima, ametekeleza kwa asilimia 80. Mradi unaofuata ni namba 6, ujenzi wa drifti Mwambalizi pamoja na Tengano. Gharama ya mradi milioni 149. Mkandarasi anaendelea na kazi, ametekeleza kwa asilimia 28 na bado malipo yote hayajafanyika. Namba 7 ni ukarabati wa daraja la Idugumila. Mkandarasi amefanya kazi, gharama ya mradi ilikuwa milioni 64, amefanya kazi kwa asilimia 100, malipo bado hayajafanyika. Namba 8 ni ujenzi wa daraja Itega. Gharama ya mradi milioni 229, mkandarasi ni Tinya, ametekeleza huu mradi kwa asilimia 80, malipo bado hayajafanyika. Ujenzi wa boksi la kalvati daraja ni Idiga, gharama ya mradi milioni 330, mkandarasi anayefanya kazi hii ni Tinya, ametekeleza kwa asilimia 37, bado malipo hayajafanyika. Kuna ujenzi wa daraja la Lwanjiro ambalo unajengwa kwa kiwango cha mawe. Mkandarasi, gharama ya mradi milioni 169, malipo ambayo yashafanyika mpaka sasa hizi milioni 25, asilimia mradi 30. Kazi inaendelea. Barabara inayofuata ni ujenzi wa barabara ya Iganjo ambayo inatekelezwa kwa mfuko wa jimbo. Gharama ya mradi milioni 466. Kazi hii ametekeleza kwa asilimia 80, kwa asilimia 15. Mkandarasi ni Servant, anaendelea na kazi. Barabara nyingine ambayo ilifanyika kwa dharura ni ujenzi wa daraja la Isonso. Mkandarasi huyu ametekeleza huu mradi kwa asilimia 100 na malipo yaliyofanyika ni milioni 169. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utekelezaji wa hizi kazi
Hebu kwanza kabla hujaendelea, hivi ulitupa hizo nani? Ulitoa kwa wajumbe hizo?
Nilichelewa afu nilikuwa na kopi chache.
Sasa siku nyingine uwasiliane na mkurugenzi kwa sababu unaweza ukatupa soft copy au waheshimiwa unaona wana vishikwambi, ukaleta kwa mkurugenzi akatuma.
Sawa.
Maana hii sasa, maanake tunapita ukurasa kwa ukurasa, si ndio waheshimiwa? Na inachukua muda mrefu, maana wangekuwa wameshasoma sasa tungekuwa tunaenda kumaliza.
Sawa mwenyekiti.
Kama ni siku nyingine unaweza ukamtumia mkurugenzi kwa soft copy, yeye anajua mahala atakapopeleka, au kama una hard copy ukazileta mapema, wajumbe wasome wajiridhishe kilichoandikwa humo, baada ya kwenda ukurasa kwa ukurasa wangekuwa wameshajisomea.
Tunashukuru.
Kwa sababu naenda kumaliza, malizia basi.
Tunapokea mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na utekelezaji wa hizi kazi kuna changamoto ambazo zinaifesi kwenye halmashauri yetu ya upande wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba moja ni ufinyu wa bajeti ya matengenezo ya barabara kulingana na mtandao na hivyo kufanya barabara nyingi kushindwa kukarabatiwa kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba mbili ni fedha zilizoidhinishwa kwenye bajeti kutokuja kwa wakati, pia bajeti idhinishwa kuja pungufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namba tatu, bajeti tunayopewa haifanani na mazingira halisi ya wilaya yetu ambayo asilimia kubwa ya barabara zetu ni za udongo wenye mfinyanzi inayopelekea kupitika kwake kuhitaji matengenezo ya kiwango cha changarawe au lami kwa sehemu kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi nichangie kwenye miradi ya TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote naungana na wenzangu, michango ya wenzangu wote. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nitoe hoja moja kuhusu TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, TARURA ni taasisi ya serikali. Na katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, wawakilishi wa wananchi ambao tuko upande wa serikali na waheshimiwa madiwani. Ukisikia majibu ya mtaalamu wa TARURA, kila anachojibu anasema ni fedha. Sio kusema hao wakandarasi hawafanyi kazi, ni fedha. Kuna miradi mingine ameisoma imefika 100% alafu anakuambia hawajalipwa. Hizi kero ambazo tunaziongea waheshimiwa madiwani, tufike kipindi Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi pamoja na management, yani wataalamu wa TARURA nani, tukae pamoja. Kwa sababu kama mradi umekuja kwetu, mkandarasi amepatikana, serikali ameanza kazi, amefanya, maana kusema mikataba ina masharti yake, wanasheria wako hapa, amefanya kazi na hajalipwa. Sisi kule kwa wananchi, yule mradi ambao umefanyika unatuletea kero. Lakini tukija kwa wenzetu hao ambao inabidi watufanyie zile kazi hawajalipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naiona shida iko hapo. Shida sio TARURA, shida sio watekelezaji. Kuna shida upande fulani.
Utaje mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna shida upande wa serikali kwenye lengo la kuleta
Na uzuri ukitaja lolote hapa wala huruhusiwi kushtakiwa.
na sheria inanilinda, ndio itanilinda.
Kabisa wewe taja.
Kuna shida upande wa serikali kwenye wizara ambayo inasimamia taasisi hizi.
Njoo na maoni yako sasa fanyeje?
Maoni yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali yangu kwenye msimu huu, kama huu mwaka ndio tumechanganyikana kabisa, litafutwe fungu la emergency. Kama utafuta mafungu ya emergency, fungu la emergency kurescue miradi ambayo ni kero kubwa kwa wananchi wetu. Hii itatusaidia hata sisi hizi kelele zisipigwe Mheshimiwa Mwenyekiti. Kama madaraja yanao watu 12 na tupo, mkandarasi amepatikana, serikali imesema inaleta hela, basi ilete. Kuna vile itatuangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe pamoja na sisi, ile miradi ya kipaumbele kwetu ambayo imeshaanza, watuletee hela za emergency tuweze kutekeleza. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze TARURA, nipongeze hizi taasisi kwa kazi nzuri, niwapongeze waheshimiwa madiwani kwa kuona, lakini tuiombe serikali. Serikali najua mnatusikia. Mama Samia najua unanisikia. Halmashauri ya wilaya ya Mbeya huku barabara hakuna mama. Na hizi kula zote ni zako. Tunaomba tuangaliwe kwa jicho la tatu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Na bahati nzuri ameshafikisha jamani, si ndio?
Bajeti tulionayo ni ndogo, haitoshelezi, na kipindi ambacho tunaandaa bajeti tulituma taarifa kwa waheshimiwa. Sasa hatukuliona hilo kwenye taarifa zake, pamoja na kuwa bajeti ni ndogo, lakini angalau tukionalo ofisini linatusaidia.
Cha msingi ombi limepokelewa, anayefuata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli amesema hela hazipo, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wananchi tunapata shida mno. Wakati anakuja yule mkandarasi kipindi kile kwa ajili ya kuripoti, alisema nitamaliza wiki 3. Na ule mwezi ulikuwa ni mwezi wa 8, sikumbuki tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi wakati siku ile anaripoti.
Ametindua pale na kule ng'ambo yake kuna mazao, na sisi tunategemea mazao yale tupate ushuru. Lakini mwenyekiti, mpaka saa hizi yani ni kero kwa wananchi. Mheshimiwa mwenyekiti, huko tunakoenda tunaenda kwenye uchaguzi. Kama hali itaendelea ya kutopata hela, alafu huko ametindua, wananchi wanashindwa kupita, mazao yanashindwa kupita, itakuwa ni hatari. Mheshimiwa mwenyekiti, nafikiri umenielewa ninavyoongea. Wala wasingetindua kabisa kama wanaona hela hazipo.
Mimi nimekuelewa, lakini hoja sasa, ili nimpe mleta hoja inasemaje?
Hoja sasa, kwa nini watindue kama hela hazipo na wanaripoti na wanawaambia wananchi? Alafu kuna daraja hili la mto wa Mwambalizi ambao liko katika kijiji cha Ntangana. Nalo pale wameweka kokoto. Wameweka kokoto pale mpaka saa hizi zinaenda na maji. Wananchi sasa wanashindwa kuiamini serikali yao. Mheshimiwa mwenyekiti, ndio hicho. Kwa sababu nini? Kama mtu unaanza mwezi wa 8 kufanya kazi, huu ni mwezi wa kwanza. Huu ni mwezi, tunaenda mwezi wa pili.
Naomba mheshimiwa useme watashindwa, ukisema wanashindwa maana kuna ushahidi.
Lakini kushindwa kwa kweli kabisa mwenyekiti. Yani mimi nakumbuka huko nyuma, yani nakumbuka bora tulivyokuwa tunaendesha sisi halmashauri kuliko walivyolipeleka huko TARURA. Yani kila kitu kinasumbua mwenyekiti.
Haya, umeeleweka mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kunipa nafasi.
Lakini mpaka kufikia sasa hivi tushawasiliana na mheshimiwa mbunge na ametuambia tumeorodhesha madeni yote ambayo wanadai wakandarasi. Kwa hiyo tunategemea mwezi huu wa pili wakandarasi watalipwa na watarudi kazini.